Wasiwasi asubuhi ya leo,
You have presented it to God.
kwa hiyo umeshakileta mbele za Mungu.
Amen. But there is something now that we are going to bring before Him.
Lakini kuna haya mengine ambayo tutakwenda kuyaleta mbele za Mungu.
When we see there in the book of 1 Samuel, you can open your Bible there, please.
Kwa hiyo tunaposoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza,
When we are reading this week to you
kwa hiyo wiki hii tunawasomea.
the book of 1 Samuel
Kwa hiyo kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza.
in chapter 1, and we see the condition of Hannah.
Kwa hiyo tunaona hali ya Hana.
Maybe that is how you are arriving in the church today. Like,
Kwa hiyo pengine na hivi ndivyo ulivyofika kanisani leo.
I even made a note here
Na hata pia kuna mengine ambayo yameandika,
of how she was
yani jinsi Hana alivyokuwa.
before she made that vow.
Kwa hiyo kabla ya kuweka nadhiri ile.
In fact, pay close attention.
Lakini sikilizeni kwanza.
Hannah, she made a vow.
Hana aliweka nadhiri,
And in her vow, she prayed.
na katika nadhiri yake akaomba.
Not that she made a prayer and made a vow.
Kwa hiyo sio kwamba aliomba alafu kisha ndo akaweka nadhiri.
How was Hannah?
Hana alikuwaje?
She was provoked severely.
Alichokozwa sana.
For many years,
Kwa hiyo kwa miaka mingi
she was being provoked.
alikuwa anachokozwa.
For many years.
Kwa miaka mingi.
She was made miserable.
Yani alikuwa anaudhiwa.
She was feeling herself miserable.
Yani alikuwa anajisikia yeye mwenyewe kuudhiwa, anajisikia vibaya.
Probably you had gone to a similar situation like this.
Kwa hiyo pengine na wewe umepitia hali sawasawa kama hii.
So she was being provoked.
Kwa hiyo alikuwa anachokozwa.
When people really try to humiliate you,
Kwa hiyo pale unajua watu wanapokudhalilisha,
what they speak is because the intention is to make you to cry.
yani kile wanachokiongea ni kukufanya wewe ujisikie kulia, yani ni kukushusha chini.
It's to put you down. That's why they speak the way they speak.
Kwa hiyo na ndio maana wanaongea hivyo wanavyoongea.
They try to get from you a reaction, the worst as they can.
Yani wanajaribu kutafuta kutoka kwako tendo dogo tu, yani wewe utafanya kitu gani kwao, alafu kama wewe ukitenda.
And if you react, then they say, you see,
Kwa hiyo hapo ndipo anapokuonyesha kwamba unaona,
you say that you are Christian, but see what you are doing now.
unasema wewe ni Mkristo, lakini angalia unachokifanya sasa hivi.
But they provoked you.
Lakini wao ndio wamekuchokoza.
I don't understand.
Mmeelewa hapo?
So that was Hannah.
Kwa hiyo na huyu ndo alikuwa Hana.
So she was provoked.
Kwa hiyo alichokozwa, aliudhiwa,
She was made miserable. Her womb was closed
tumbo lake lilikuwa limefungwa na Mungu yeye mwenyewe.
by God Himself. It was not because she had a problem
Kwa hiyo sio kwa sababu alikuwa na tatizo
and then she could not bear a child.
kwamba ndio maana akashindwa kuzaa mtoto.
So her situation, because of that, she wept.
Kwa hiyo kwa sababu ya hali yake hiyo akalia, alikuwa hali
She was not eating, and her heart was grieved.
na moyo wake ulikuwa ni wenye huzuni.
I think it is here all that we are reading.
Kwa hiyo haya ndio yote ambayo ndio tunayasoma.
It's too much pain to a person to bear.
Kwa hiyo haya yote ni maumivu makali kwa mtu kuyastahimili.
But unfortunately,
Lakini kwa bahati mbaya,
it was not all.
kwa hiyo yalikuwa sio tu haya yote.
It says that she was in bitterness of soul.
Inasema kwamba alikuwa pia ana uchungu wa roho.
Besides all that we read already, she was in bitterness of soul.
Inamaanisha ukiachilia yote ambayo tumeyasoma, inamaanisha pia alikuwa ni mtu mwenye uchungu rohoni,
And her cry was a cry of anguish.
na kilio chake kilikuwa ni kilio cha kuteseka.
It was not a normal cry.
Kwa hiyo kilikuwa sio tu kilio cha kawaida.
The cry was a cry of anguish.
Kwa hiyo kilio chake kilikuwa ni kilio cha mateso.
And then she was afflicted.
Kwa hiyo alikuwa anateswa pia,
That was how she was feeling.
na hivi ndivyo alivyokuwa anajisikia.
And the Bible also says that she was a woman of sorrowful spirit.
Na Biblia inasema kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa na huzuni rohoni.
So it means the problem of Hannah
Kwa hiyo tatizo la Hana, kwa hiyo ilikuwa tu sio maumivu,
was not just a pain. It was in the body, soul, and spirit.
yaani ilikuwa ipo katika mwili, nafsi na roho.
Now you understand why she was so desperate.
Kwa hiyo sasa unaona kwa nini alikuwa ni mtu mwenye fadhaiko
And she could not bear that anymore.
na hakuweza kuyavumilia au kuyastahimili hayo tena.
And the last one, she had abundance of complaints and grief.
Na alikuwa ni mwanamke mwenye maombolezo, mwenye kilio kikubwa.
So because of that,
Na kwa sababu ya hivyo,
she didn't go to the prophet.
kwa hiyo wala hakwenda kwa nabii,
She came before God.
alikuja mbele za Mungu.
As you can read there in your Bible in chapter 1 in verse 11.
Kwa hiyo kama tukisoma kwenye Biblia sura ya kwanza mstari wa 11 inasema,
And it says here, then she made a vow and said.
akaweka nadhiri akasema.
So you see that she made a vow.
Kwa hiyo unaona aliweka nadhiri,
And in her vow, she prayed.
alafu katika nadhiri yake akaomba.
Here doesn't say, and then she prayed
Haijasema kwamba aliomba kwanza alafu ndio akaweka nadhiri.
and made a vow. I don't understand here.
Mmeelewa mpaka hapo?
She went before God
Alikuja mbele za Mungu akaweka kwanza nadhiri,
to make a vow. Because she was so desperate, she was full of problems.
kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amefadhaika, ni mtu ambaye ana matatizo.
And said, O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your maidservant and remember me and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, then I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall come upon his head.
Akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe.
I would like to invite you.
Kwa hiyo ningependa kukukaribisha.
It is better. I don't need to invite you.
Kwa hiyo ni bora, sio kwamba nataka nikukaribishe, yaani jisikie huru.
You feel free. If you want to kneel down where you are,
Unataka kupiga magoti hapo ulipo,
if you want to come here and kneel down on the altar,
au kama unataka kuja kupiga magoti madhabahuni,
if you want to turn your face to the wall,
ama unataka kugeuza uso wako ukutani.
you are going to forget about everything.
Kwa hiyo wewe sahau kuhusu kila kitu,
Because that was what Hannah did.
kwa sababu na hivi ndivyo Hana alivyofanya.
The prophet was there looking at her.
Na yule kuhani alikuwa yuko pale anamwangalia tu, lakini yeye hakwenda kwa kuhani, yeye alikuja kuongea na Mungu.
She didn't go to him. She came to speak with God. That will be your private audience with God.
Kwa hiyo na hayo yatakuwa ni mazungumzo yako binafsi na Mungu.
You are going to speak straight to him.
Utaongea na Mungu moja kwa moja,
You are going to pour out your soul now before God.
utaimimina nafsi yako mbele za Mungu.
Unless you are not as bad as Hannah was.
Labda kwa hiyo labda wewe hali yako sio mbaya kama ya Hana ilivyo,
And you think that you can carry on,
na wewe unafikiria kwamba unaweza ukaendelea hivyo,
that you still can bear all that's going on in your life.
unaweza ukayastahimili hayo yote yaliyokuwepo maishani mwako.
But if you are like her and you say to yourself, I have had enough.
Lakini kama wewe upo kama Hana na unasema inatosha,
And then you come before God to pour your soul before him.
kwa hiyo na wewe utakuja mbele za Mungu na utamimina nafsi yako kwake.
So you're going to feel free to do it right now.
Kwa hiyo jisikie huru kufanya hivyo, wala hata usisubirie maombi yetu sisi,
Don't be waiting for our prayer. Because it's a private audience between you and God.
kwa sababu haya ni mazungumzo yako binafsi wewe na Mungu.
You come and say, my Lord, I came here to talk to you.
Kwa hiyo wewe ukianza kuomba mwambie Mungu, nimekuja leo kuongea na wewe.
And then you are going to pour your heart.
Alafu kisha sasa mimina moyo wako wote.
Amina, let us do it right now.
Tufanye hivyo sasa hivi.
You feel free.
Jisikie huru.
If you want to come here, if you want to be there, wherever you want,
Ukitaka kuja huku, ukitaka kuegemea ukutani huko, ni wewe na Mungu tu.
it's you and God
Tafuta sehemu yako mwenyewe.
that you are going to speak with Him.
Tafuta sehemu yako, utazungumza na Mungu.
And you can start your prayer anytime you want.
Anza tu maombi yako muda wote unaotaka wewe mwenyewe. Anza tu.
You don't need to wait for me,
Wala hata usimsubirie askofu.
because it is your personal prayer right now
Kwa sababu ni maombi yako binafsi na Mungu, ili wewe uzungumze naye.
for you to talk to Him. My Lord Jesus Christ, your people, like Hannah, they are coming before you at this moment to pour out their soul before you. We were reading here her condition, how she was feeling, what she was going through. For much less, people in this world today, they are killing themselves. For much less, people in this world today, they are committing suicide because they say, it's too much. I cannot bear it anymore. They have been provoked there in the place of work. They have been humiliated there in the place of work by their family. They are mocking them. They are humiliating them. They are despising them. They are rejecting them. Oh my Lord, there is not a single night that your people don't sleep without crying. Sometimes they wish they would not wake up the next day because they don't know when these problems are going to end. Oh my God, I can imagine Hannah, when she was returning from Shiloh, from the temple, after she had gone to present her sacrifice, and in the middle of the way returning back home, her rival was provoking her, was mocking her. And maybe that is the same your people are going through. The family are mocking them. The family are humiliating them. Oh my Lord, what we feel like is that we were born to suffer. That's what your people think. They were born to suffer. And they, my Lord, they don't want this life of suffering anymore. That is why they are making their own prayer. They are pouring out their soul before you. It is the wife that was rejected by the husband. It is the mother that was rejected by the children. It is the children that was rejected by the parents. They don't know who their parents are. They don't have a good relationship with their parents. Oh my Lord, how they miss to have a father, to have a mother. How this mother wished to have a child, a son, a daughter that would respect and honor her, Or him, the Father, that are the situation of your people, that they don't bear it anymore. And they are coming before you to speak with you, my Lord. Oh, my Father, you can see, you can read. You can read words by words that your people are speaking to you. You can listen, you can read. You know, even before they are speaking now, even before they open their mouth, you know what they are going to speak. So, my Father, help this person. Because if you do not help this man, if you do not help this woman, they don't know where to go anymore. Because they have gone in many places. For years, they have been coming in your house. For years, they have been coming here. They are making sacrifices. They are fasting. They are presenting sacrifices before you. They are praying. But until now, they have not received the answer to make them to smile, to be happy. But today, they did not come to pray, but they came to make a vow. And they are right now presenting this vow to you because they want your peace. They want a new heart. They want a new life. They want your spirit in them. They want, my Lord, your spirit in them right now. So, my Father, we ask you to listen to your people. Hallelujah.